Kesho naanza kusoma Qur'ani Suratul Fatiha. Nataka ndani ya wiki 2 nimemaliza Qur'an mwezi huu. Na mwezi wa mfungo 3 nimalize Qur'ani yote. Mwezi wa mfungo 4 nimalize Qur'ani yote. Ndugu zangu, haya mimi ninayazungumza, wajibu wangu mimi kufikisha. Tumeelewana vizuri? Tujitahidi sana kufanya khairat sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sasa hii ni baridi. Hili ni baridi ambalo Abdullah ibn Mas'ud anasema huwa launun min al'adhabi, ni aina ya adhabu. Wa huwa albardu shadidu, ni baridi kali. Hatta inna ahla an-nar, mpaka hata hao watu wa motoni, idha ulqu fihi, watakapoingizwa katika huo moto, katika hiyo baridi, saalullaha, ina maana kuna watu motoni wataadhibiwa kwenye baridi tu, baridi ile ambayo inakata kama alivyosema Abu Hayyan rahimahullah, ni baridi inakata, ina maana mpaka mshipa unakatika. Lakini watu wa motoni hawafi, hawafi. Na mtu atakuwa anakumbuka. Na kila mtu siku ya Kiyama anafufuliwa na jambo alilokufa nalo analifanya. Kama ni jema, ani jema, ana khairati nyingi zitakuwa zimemzunguka. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama nyuso zao zinang'aa kuliko hata mwezi wa tarehe 15. Kuna wengine watafufuliwa wanang'aa sana. Wengine watafufuliwa yani kutoka kwenye kaburi tu anakwenda spidi moja kwa moja mpaka peponi. Kuna wengine watafufuliwa wanatembelea makalio. Wengine watafufuliwa mtu uso wake ndiyo miguu. Wengine watafufuliwa wana vitu, yani mtu anafufuliwa na kila kitu alichokuwa nacho. Ndio maana katika Suratu Qaf Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat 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 kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq, malaika wako nyuma huko, washahidi, na ushahidi aliyokufa akiyafanya. Saiq, mtu anapopelekwa mahakamani akishushwa kwenye defender, nyuma yuko nani? Askari. Siku ya Kiyama saiq ni malaika hao, hawana kabila, hawana rushwa, hawana walikosomea, ni amri ya Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum. Wapo huku nyuma vidume hivyo, hawana urafiki na mtu, wameambiwa piga piga, saga saga. Sasa kuna watu wenzetu siku ya Kiyama anafufuliwa kwenye kaburi, malaika wanamsubiri pale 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 pale, ambia bwana, sasa hivi unatakiwa haraka sana motoni, Arabi hapa chwa, wanaondoka naye spidi chwa. Na kuna wengine anatoka kaburini tu, malaika wa peponi hao wanampeleka mheshimiwa, peleka mheshimiwa, anakwenda kula bata mwanangu. Qur'ani inasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Vijana mmenielewa? Vijana mmenielewa? Vijana mlioko msikitini mmenielewa? Msikubali kushindwa katika khairati na baba. Mmenisikia? Akina baba, msikubali kushindwa na hawa watoto. Pambaneni katika khairati. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sawa? Kama Qur'ani huwezi kuisoma yote, basi piga hiyo ina atainaka. Ina atainaka, tabatiani, alam tara, hiyo hiyo. Kama mpaka ikifika mwezi wa mfungo 4 utakuwa umeisoma mara 2000, mara 3000, hiyo hiyo. Lakini nakuombeni sana sana sana. Maneno nazungumza na kutakieni kheri, na mimi nafikisha. Nafikisha. Fanya khairati. Kila mmoja aangalie wapi unakwenda kuwekeza. Twende tukawekeze. Hadha mausimu alistithmar. Waarabu wanasema huu ni msimu wa kuwekeza. Fastathmiru fi mayadini alkhair, wekezeni katika viwanja vya khair. Tuwekeze, Tumeelewana ndugu zangu? Unapokuwa unafanya khairati, malaika wale wajenzi wa peponi huwa wako bize kukujengea mjengo. Ukisimama ukiacha tu wanasimama, kama vile mtu aliyokosa vifaa. Si unajenga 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 unajenga, unafika pahala vifaa mfukoni hamna kitu. Mafundi wanafanya nini? Eti mafundi wanafanya nini? Wanasimama. Basi na malaika wanasimama. Ukianza wanaanza. Na ndio maana watu ambao wamekufa ni wema. Kama ni mtu mwema, akishaingizwa kaburini tu, luku inawaka hiyo, chwa, mjengo huo, raha tu. Inapanuliwa kaburi yake zaidi ya mara 70. Tatu, anaonyeshwa kwenye screen, hadha manziluka fil janna, hapo ndio nyumbani kwako, mjengo unakusubiri. Kuna watu bado duniani wapo wanaishi, watu wanapiga pombe alamba alamba, watu wanapiga baikoko, kiduku kiduku, choli choli, bua bua. Alimpenda naye akampenda huyu, naye akampenda huyu, akampenda huyu, sijui akamfanya nini. Yaani hao ndio wanachelewesha hao. Lakini jamaa akishakwenda, na mtu amekwenda kule anatamani arudi tena aongeze, hawezi kurudi. Mwanangu, ukishaingia kaburini, kabali kubwa. Jamaa anapiga kabali kaburini, huwezi kuyaamini haya. Subiri ufe. Sheikh, lete adhana. Ndizo habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni tujiandaeni. Huu ni msimu. Wanaokwenda Maka acha waende Maka. We hujaenda Maka, basi hata sadaka ya jero. Huu ni ile miezi mitukufu, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, mmoja uko peke yake, mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu atufikishe Rajab. Iliyosalia ni hii mitatu. Sasa ni miezi ambayo hata lile salio kwa Mwenyezi Mungu linakuwa kubwa. Salio linakuwa kubwa. Hata dhambi, mwanangu, ukifanya dhambi katika hii miezi, bonge la salio la dhambi. Kwa hiyo hata dhambi nazo zinakuwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah.